Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Naam, tutazungumza kuhusu habari ya watoto wawili wa Nabiyullahi Adamu alayhi salam, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza katika Suratul Maida, sura ya 5 katika utaratibu wa Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Watoto wawili wa Nabiyullahi Adamu alayhi salam ni katika watoto wake wa kwanza kabisa, Mtoto wake wa kwanza akijulikana kama Kabil na aliyepatikana katika uzao wa pili akijulikana kama Habil. Lakini pia kabla sijaendelea na sura hii, nieleze kwanza sura hii kwa ufupi. Suratul Maida ni katika sura ambazo zimo katika Sabu. Sabu ni sura ambazo zinazungumzia vitabu vilivyotangulia. Utakuta ndani ya sura hizi kubwa kubwa, hasa Suratul Maida, Suratul Baqara na nyingine ambazo jumla yake ni sura 7, ndani mwake kunakuwa kunatajwa habari zinazopatikana katika Taurati, katika Zaburi na katika Injili. Sasa ndani ya sura hii aya ya kuanzia aya 27, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu habari za watoto wawili wa Nabii Adam ambao katika vitabu vilivyotangulia ni Kaini na Abeli. Kaini na Abel. Sisi kwa lugha ya Kiarabu tunasema ni Kabil na Habil. Watoto hawa walipata tukio kubwa sana katika mwanzo wa maisha yao, na ambalo sisi watu tunaoishi kwa sasa tunapata mafundisho. Na Allah anasema, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, basi wasomee habari za wana wawili wa Adam kwa haki. Idh qarraba qurbanan, pindi walipotoa wote wawili sadaka. Fatukubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao, wala yutaqabbal min al-akhar, na mwingine sadaka ikawa haikukubalika. Habari hii pia unaweza ukaipata katika The Genesis, katika Bible sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Bible inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta uzao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali. Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana na uso wake ukakunjamana. Ni kitu gani kilitokea? Kwa sababu Qur'ani na vitabu hivi vinaeleza kwa ufupi sana. Lakini kilichotokea hapa ni kwamba sheria ya kuoa wakati wa Adamu alayhi salam ilikuwa mimba ya wale waliozaliwa pamoja. Manake Hawa alikuwa akizaa watoto wawili wawili, anazaa mtoto wa kiume na anazaa mtoto wa kike katika wakati mmoja. Kaini akawa ndo wa kwanza, lakini akawa amezaliwa na dada yake akijulikana kama Kalima.
Dada yake huyu akawa ni mzuri sana, na mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapotaka kuja katika jambo. Dada yake na Kaini akawa ni mzuri sana, ni binti anayependeza. Na hawa ndo watoto wa kwanza kabisa waliozaliwa na Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Uzao uliofuata, mimba iliyofuata ikawa ni ya Habil na dada yake. Lakini pia na nzao zikawa zimeendelea nyingine. Sheria ya kuoana kwa mujibu wa wakati ule watu wa mwanzo ikawa sasa Kaini hawezi kumuoa dada yake ambaye wamezaliwa siku moja, bali huyu dada yake ataolewa na mvulana anayezaliwa katika mimba inayofuata. Na Adam walipopata kubishana kidogo, akawaambia mtafanya hivyo, Kaini atamuoa dada yake na Habil, na Habil ndiye atakayemuoa dada yake na Kaini. Japo wote ni tumbo moja, lakini wamezaliwa katika nyakati tofauti. Kaini akaona hapana, jambo hilo haliwezekani. Mimi huyu ni dada yangu, tumezaliwa siku moja na ni mzuri na ninamtaka mimi huyu. Yakatokea mabishano. Katika ubishi huu, Adam ambaye ni nabii wa Allah na ndiye mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu, akawaambia basi mtoe sadaka, ambaye sadaka yake itakubalika basi atakuwa ndo huyu ana haki ya kumchukua mwanamke anayemtaka katika hawa wawili. Basi ndo Kain ambaye alikuwa ni mkulima akaandaa mazao ya shambani kwa ajili ya kutoa sadaka. Lakini Habil ambaye yeye alikuwa ni mfugaji akaandaa mfugo na mazao ya mifugo kulingana na kila alichokuwa nacho. Wanapeleka kwenye mlima, na pale kwenye mlima sadaka ile ni sadaka ya kuteketeza. Moto unashuka kutoka mbinguni, unakuja unachukua sadaka ile. Kuna mafunzo hapo pia. Hapakuwa na mahala pengine pa kupeleka sadaka, maanake wao ndo wenyewe, hakuna watu wengine, ndo wenyewe ndo wameanza katika dunia. Kwa hiyo taratibu ukawa ni huo. Kabil akapeleka mazao yake ya kilimo, lakini na Habil na yeye akapeleka mazao yake ya mifugo. Sadaka iliyokubalika ikawa ni ya Habili huyu mdogo, na yeye Mungu akathibitisha kwamba yeye ndo ana haki ya kumchukua huyu mwanamke ambaye ndo amezaliwa siku moja na Kaini. Kaini akakasirika, akasema la aktulannak, akasema nitakuua, akasema nitakuua. Habil akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, usikasirike kwa sababu Mungu anawakubalia wacha Mungu. Hasira zikaendelea kumpanda, lakini huyu mdogo wake akamwambia la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiyan liaktulak, akasema kama wewe utanyoosha mkono wako kwa hilo ulilokusudia ukataka kuniua, mimi sitafanya hivyo, sitanyoosha mkono wangu kutaka kuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, kwa sababu mimi namuogopa Allah Mola wa walimwengu wote. Na hapa ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha tawajaha almuslimani bisayfayhima, watu wawili Waislamu watakapokuwa wameelekezeana panga zao wakataka kuuana, Mtume anasema falqatil walmaqtulu fi nnari, atakayeua na yule atakayeuawa wote wanaenda katika moto. Masahaba wakashangaa juu ya jambo hili, wakauliza ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, kwa nini sasa hadha alqatil, huyu ameua sawa, fama balu almaqtul, Inakuwaje sasa kuhusu huyu ambaye kauawa? Qal innahu kana harisan ala qatli sahibihi, kwa sababu na yeye alikuwa anapupia kutaka kumuua ndugu yake au mwenzake. Ndio maana wote wanakuwa wamehesabiwa kwamba wote waingie katika moto. Kwa hiyo Habil alichokifanya, hakutaka kulipiza au hakutaka kumkabili ndugu yake, kaka yake, kwa mabaya ambayo aliyakusudia. Akasema, wewe ukitaka kuniua basi mimi sitafanya jambo hilo, kwamba na mimi nijitahidi nitake kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah Mola wa walimwengu wote. Naam. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Habil akamwambia kaka yake Kabil ambaye ni Kaini, akamwambia mimi nataka wewe uyachukue madhambi yangu ya kuniua na madhambi yako uliyoyatanguliza, fatakuna min ashabi nar, ili uwe katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya watu madhalimu. Kwa hiyo dhulma ya kuua, na hapa kuna jambo inabidi tujifunze. Dhulma ya kuua, ukimuua mtu au ukamsengenya mtu au ukamtukana mtu au ukampiga mtu, basi matendo haya yanachukua, unazibeba dhambi za mtu siku ya Kiyama, unazibeba dhambi za mtu uliyemdhulumu siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawauliza masahaba, atadruna manil muflis, je, mnamjua mtu ambaye amefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu minna man la dirham wala dinar, ni mtu ambaye hana pesa wala hana mataa, hana asset. Mtume akasema, almuflis man jaa yauma alqiyama, mtu ambaye ni muflis ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin, atakuja na zaka na saumu, ametenda matendo mazuri. Walakin qad shatama hadha, amemtukana huyu, wa dharaba hadha, akampiga huyu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Fayukhadhu min hasanatihi, itapelekwa sasa mpaka atafika hatua atakiwa kuwalipa hawa. Huyu uliyemuua unatakiwa kumlipa. Unamlipa nini sasa? Unamlipa mema yako, na mema yakiisha sasa yanachukuliwa mabaya ya huyu uliyemdhulumu, unatishwa wewe ambaye ulifanya dhulma ile. Kwa hiyo Habil ambaye ni mdogo wake na Kabil, Kaini, akawa anamnasihi kaka yake, anasema inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabi nar, wewe utachukua madhambi yangu utakapokuwa umeniua, lakini pia na madhambi yako, na utakuwa katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya madhalimu. Aya zinaendelea. Aya ya 31 inasema fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, lakini ule chuki ile aliyokuwa nayo Kaini au Kabil, hasira, hasad, husda ile imemtangulia, tamaa ile ya kupenda. Unajua tena, na hapa katika kupenda watu wachukue tahadhari, kwa sababu katika mapenzi akili huwa inapotea, na mapenzi hasa ambayo sio mapenzi halali. Kijana huyu akili ilishapotea, akawa na msukumo mkubwa, akaona mdogo wake akiendelea kuishi atamharibia, maanake atakuwa amemkosa huyu anayempenda. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, azma ile ikawa imeendelea ya kumuua ndugu yake na akamuua. Muarikhina wanasema, wana historia wanatuambia kwamba alichukua jiwe, maanake siku zilipita kwanza kidogo, na Adamu alikuwa amesafiri.
Lakini akaacha huo mzozo bado upo unaendelea katika familia yake. Kijana huyu kazi yake ni mifugo, ameenda machungani, huyu bwana akamfuatilia machungani huko huko, akasubiri amepumzika, akachukua jiwe, na ni hao hao wachache maskini katika dunia, wanne, watu sita jumla. Manake ni baba amekwenda safari, mama yuko nyumbani na mabinti zake wawili, na hawa wawili, huyu mwenzake akamfuata machungani, akachukua jiwe, amelala, akampiga kwenye kichwa, akawa amemuua. Fakatala, akawa amemuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa ni katika wenye kupata hasara iliyokuwa kubwa kabisa, kwa sababu tayari amemuua mtu. Na hapa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema la tuqtalu nafsun dhulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha, hauawi mtu. Manake huyu ndo alofanya tukio hili la kwanza la kuua, ndo kifo cha kwanza katika dunia, sababu alikuwa hajawahi kufa mtu mwingine, lakini ndo tukio la kwanza la kuua katika dunia. Na hapo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitokei mtu duniani kwa sasa au kuanzia wakati huo akafanya kitendo kama hiki cha kumuua mtu mwenzake dhulman, isipokuwa yule mtoto wa kwanza wa Adam anapata naye fungu lake katika tendo hilo. Ikitokea mtu sasa hivi akamuua mtu kwa dhulma, basi na Kaini na yeye anapata, kwa sababu yeye ndiye aliyetangulia kufanya tukio hili la mauaji. Li'annahu kana awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kufanya jambo hili la kuua. Na kwa kuwa ni tukio la kwanza la kifo na la mauaji, fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kunguru, akawatuma kunguru, wakaja kunguru wakapigana. Huyo Kaini yupo anaangalia, manake amefanya mauaji na hajui afanyeje sasa. Kunguru wakauana na wenyewe, mwenzake kunguru mmoja akamuua kunguru mwenzake, halafu wakaja kwenye kunguru, akaja yabhathu fil ardhi, kunguru akaja akachimba kwenye ardhi akamzika kunguru mwenzake. Liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ili apate kumuonesha namna ya kumzika ndugu yake. Kaini au Kabil akasema, ya wailata, ole wangu, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, yani nimeshindwa kuwa kama kunguru. Fa uwari sawata akhi, ili na mimi nikawa nimemzika ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa miongoni mwa wale wenye kujuta, kapata majuto makubwa. Nimalize na Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia kipindi hicho anatuambia, min ajli dhalik, kwa ajili ya tukio hili, katabna ala bani Israil, tuliweka sheria kuanzia kwa wana wa Israil mpaka sasa inaendelea hii, anna man qatala nafsan, kwamba yeyote atakayeua nafsi, yani atakayeua mtu, bighairi nafsin au fasadin fil ardi, akamuua mtu ambaye hajaua na wala hajafanya chochote kibaya cha kustahiki kuuawa katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, mtu huyu atakuwa ni kama vile ameua watu wote, yani kosa lake ni kama vile umeua watu wote. Waman ahyaha, na yeyote atakaye acha mtu akaendelea kuishi, fakaannama ahya nnasa jamia, na yeye anahesabika kama vile amewafanya watu wote waendelee kuishi. Haya ni yale ambayo tunayapata katika Suratul Maida kuanzia aya ya 27 mpaka aya ya 32 au 33. Na ni mafundisho kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho, hasa kwa vijana. Vijana wote katika dunia, hususan vijana wa Kiislamu, wawe makini katika suala la mapenzi. Utakuta mapenzi, msukumo wa mapenzi Na msukumo wa husuda zinazotokana na mapenzi na hasira za kimapenzi, mihemuko inayotokana na mapenzi inaleta majanga makubwa, na watu inabidi wachukue tahadhari sana juu ya jambo hili, kwa sababu ndo limepelekea mtu wa kwanza kabisa kuuawa katika dunia, na ikawa ndo kosa la kwanza limeanza kutokea katika dunia kutokana na msukumo huo. Mpaka hapo nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.